Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Lulu Diva na Abdurazak ambaye ni mume wake, baada ya tetesi mbalimbali za kusema wawili hawa bana wameachana baada ya Diva kuhama alipokuwa anaishi zamani, na watu wa kwanza kuzungumza bana, huyu bana wameachana, mbona kahama? Alihama Magomeni, alikuwa anaishi Magomeni, alivyohama tu watu walikuja na kuzungumza huyu Diva na Abdurazak basi ndo basi tena. Watu wamezungumza mambo mengi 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 kaza wa kaza, lakini Diva the Boss Lady alikaa kimya na amekuja kutujibu asubuhi ya leo na kusema ya kwamba Diva the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema ya kwamba ndoa ni tamu, ndoa tamu, asikuambie mtu, ndoa tamu, ndoa tamu bana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao tunaenda kunukuu hivi sasa, ambao unasema ya kwamba jana kuna habari zilienea kwa kasi sana kwamba mimi na mume wangu Abdurazak tumeachana, kisa nimehama Magomeni. Unaona? Kisa amehama Magomeni. Kwani Magomeni hawaishi watu? Kwani Magomeni hawaishi watu? Mbona watu wa Magomeni wakarimu tu tena sana? Watu wa Magomeni ni wakarimu tena sana. Unaona? Kuishi Mikocheni, Masaki, Mbezi Beach really affect me is lifestyle. So guy, Kuishi Mikocheni, Mbezi Beach, sijui wapi ni lifestyle yake. Magomeni not for me about I love you. Watu wangu wa Magomeni nimekaa miezi tu minne. Enjoy, nimeenjoy sana. Watu wa Magomeni, amekaa miezi minne tu Magomeni, lakini ameenjoy sana. Misosi, kuna mzee na mke wake wanapika chapati maharage, nyie kaleni moja kwao. Yule mzee wa pale bana anapika pale kibarazani kwake bana. Chapati na maharage tamu kweli, amesema mkali pale. Nishawahi kula pale. Mambo ni safi kweli, waga ni tamu. Naona bana amezungumzia paka swala hilo bana la pale Magomeni, lakini aliendelea kwa kusema kwamba ni kweli kabisa sio nimehama, ni kweli kabisa sio nimehama, tumehama. Sio kwamba amehama yeye, lakini wamehama wote, tumehama wote, ila kuna kitu kizuri kinakuja, so mtafurahi. Abdurazak is a hard work. Mme wake anamsifia ni mpambanaji sana. Mme wake ni mpambanaji, hard work. Unaona bana, lakini aliendelea kwa kusema kwamba anajitahidi kama mme, ingawa mwenyewe mnamjua, ingawa mwenyewe mnamjua navyopenda raha, ingawa wenyewe mnanijua ninavyopenda raha. Na yes, anajitahidi mtoto wa watu. Ni kweli anajitahidi mtoto wa watu. Aliendelea kwa kusema ya kwamba ila bado tutakuwa available Magomeni weekend, mchana muda wa kazi, au sio? Wenyeji msije mkaniandikia barua kwenye kutaka kuonana. Wenyeji msitaki kuniandikia barua kwenye kutaka kuonana na mimi kikazi. Magomeni will be new location kwa mchana. Naona lesson ya kuhama ni sababu nahitaji kukaa karibu na ofisi. Reason bana ya kuhama, sababu ya kuhama, anahitaji kukaa karibu na ofisi, Usafini pale. Anahitaji kukaa karibu na ofisi Mbezi Beach ninapoishi Wasafi ni pua na mdomo. Anakuambia Mbezi Beach ilipo Wasafi pale ni pua na mdomo. Yaani anaishi karibu na Usafini pale, dakika 5 tu kwa mguu, dakika hizi 5 unakuwa umefika Usafini. Kwa hiyo ukiwa nyumbani unaweza kuwa unapatazama Usafini ni pale kwa mbali. Ndio maana nikaingia Insta live muone story za kuachana na nani kwanza alizianzisha. Nikaingia Insta live muone Stori hizo ambazo mnazungumza kuwa tumeachana, nani alizianzisha? Caption zangu huwa ni for my project, link my bio. Mimi ni mtu yani habari, ila ni love expand, ila pia ni Insta. Akwambia ni Insta, so msiwe mnachanganya sana mambo, mtapasuka mioyo yenu, mtachanganyikiwa. Msiwe mnachanganya sana mambo, mtapasuka mioyo yenu, mtachanganyikiwa. Last, thank you to for my fans. Msijali, sisi tupo bwana, raha zile zile, ndoa tamu. Good morning Sheikh. Akamtagi Sheikh Abdulrazaki Salum Diva the Boss Lady. Akamtagi bana Sheikh Abdulrazaki Diva the Boss Lady bana. Amefanya hivyo bana, lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumza ya kwao. Wakaanza kuweka komenti zao kama kawaida, kama ilivyo dawa, kama ilivyo ada wa Tanzania. Wakaja wakasema kwamba njoo eti ndoa tamu, ipo siku utaiona chungu. Njoo eti ndoa tamu, ipo siku utaiona chungu. Kwa hiyo ataanza kuimba ule ndoa chungu. Usifike hii, usifute hii posti, tujikumbushe kidogo. Usifute hii posti ili tutakuja kujikumbusha kidogo. Unasema ndoa tamu. Diva the Boss Lady bana, unasema ndoa tamu. Lakini huyu hapo akasema ndoa ya nyoko. Watu wameshavurugwa na ndoa, hawataki kusikia kitu kinachoitwa ndoa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba naona baada ya kuolewa sasa umekuwa kiakili, hongera. Naona baada ya kuolewa unakuwa kiakili. Wahenga huwa wanasema, watu wazima huwa wanasema ukioa akili inasogea, ukioa akili inapanuka. Hivi huwa ni kweli? Unajua bado sijawahi kuprove, mpe muda tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema mpe muda, bravo. Mpe muda tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akazungumza kwamba watapoachana pia waposti tu, watakapoachana na pia waposti, maana yeye ndio wa kwanza kuolewa duniani. Watakapoachana waposti tu, naona yeye ndio mtu wa kwanza kuolewa duniani. Wadiva, mkiachana tuambieni tu, tuambieni. Naonekana kama wewe ndio mtu wa kwanza kuolewa duniani. Watu wanahoji, wewe je, ni mtu wa kwanza kuolewa duniani? Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwake akasema ya kwamba hongera kwa kuhamia karibu na ofisi, maana ulikuwa unahangaika sana kwenda kwenye vipindi vya usiku. Naona umesogea karibu ili uende kwenye kipindi cha usiku na uwahi kurudi kwa mmeo. Hongera kwa hilo dada. Hongera kwa hilo dada. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hiyo tunakupa muda, hiyo ndoa tunakupa muda. Wapo wengi walipendana kama kumbikumbi, lakini leo hii ndoa wanaiona chungu na hawataki waeleze kuhusu ndoa. Wataki waeleze kuhusu ndoa. Tunakupa muda tu, hiyo ndo kushi na hii. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hivi ni kweli msemo wa watu, watu hawataki ndoa au tu ni hawajapata mtu sahihi wa kuishi naye kwenye ndoa? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Kama kweli kuna watu hawapendi kabisa ndoa au hawakupata tu mtu sahihi wa kuolewa naye, ndio maana naona kama wanachukia ndoa bana. Lakini bwana, weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Safi Online ndo habari ya mjini.